Yaani kwenye mbavu, yale ambayo nafikiri hilo tatizo nilikuambia ukasema itaisha, ila sasa tuangalie kwanza upande mmoja ya kwamba unajua seli zilikuwa hazifanyi kazi, hata kama kutumia dawa haiwezi kufanya kazi yoyote. Unaweza ukawa na tatizo, lakini ile tatizo likaambukizwa tatizo jingine. Wewe unatibu, lakini dawa unayoitumia haiwezi kufanya kazi yoyote kwenye mwili wa binadamu, kwa sababu wewe hata damu haifanyi kazi, damu inasimama. Kwa hiyo lazima utatumia dawa nyingi sana, lakini kupona kwake inakuwa ni changamoto ambayo tayari inakuwa unayo. Kwa mimi naamini changamoto ikishafikia sehemu fulani, hata kama unaangalia upande mwingine wa kuangalia ugonjwa huu, kama nilikuwa na huu ugonjwa, sasa hii changamoto imeimaliza. Hata kama ukienda kuchukua dawa nyingine ya ugonjwa ule ambao unao ambao uko kwenye mwili, umeshatoa hili tatizo, ni rahisi kupona kwa sababu damu inakuwa inafanya kazi na dawa zinakuwa zinafanya kazi. Ninavyofikiria, lakini mimi sijui wewe kiutaalamu, kwa sababu unafahamu mambo mengi, unalionaje? Kwa sababu hii nyonga hii nyonga kama imeachia, yaani huu mguu hauwezi kuzunguka hivi kama huu, lakini wao una shida tena, hili tatizo la muda mrefu. Lakini lilianza, mimi najua pale nilivyoenda kuangalia damu, nikakuta damu iko tofauti, ndio hili tatizo lilipoanzia huko. Sasa kadiri jinsi ilivyokuwa nakaa nalo, naendelea kutumia dawa, halafu unakuta CD4 hazipandi, dawa ile haifanyi kazi, ina maana unakuwa unauchosha mwili. Sasa matokeo yake ule ugonjwa unazidi kukua ndani ya mwili. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatumia mamilioni ya hela unatibu kitu ambacho hakitibiki kwa sababu ya kitu kilichokushikilia. Yaani sasa na mtu unaziba pancha huku umeweka sindano, unaweka pumzi, sindano inazidi kuchoma inatoa. Kwa hiyo yani kila siku utakuwa unajaza, unasema mbona lakini nilikuwa naziba kila siku, kumbe bado hujagundua kama kuna mwiba ambao uko pale unatoa taratibu. Dawa inafanya kazi, lakini pia na mwili unashindwa kupokea ile dawa. Sasa ndivyo muona pia na msimu kwenye mtaalamu, nikajua kwamba nikishamaliza huku ili swala jingine itakuwa jepesi. Hata yeye mwenyewe atanipa ushauri kwamba bwana, sasa hili kwa sababu umeshafikia huko na iko hivi, fanya njia hii, fanya njia hii, fanya njia hii. Lakini hayo ni mawazo yangu, kwa sababu napokuja kwa dokta sinabidi mwambie kila kitu, na wewe unafurahi kuona na mimi natembea na nguvu kwamba huyu bwana alikujaga hapa na hali fulani, hata ndugu zake walijua, sasa leo hii iko hivi. Na mimi naamini kwa staili hii nitakaa sawa, yaani imani niliyonayo mimi, kwa sababu kama unaweza ukatoka hatua moja ambayo ni kikwazo kikubwa, hivi vitu vingine ni vya kawaida.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Mi nafikiri tatizo liko sehemu mbili.
Ndio.
Tatizo la kwanza lipo kwa wanaotoa ARV. Wangekuwa wana majibu bora na kuondoa changamoto zinazowakabili, nyie simngefikia katika maamuzi hayo ambayo mnafikia. Lakini tatizo lipo kwa watu ambao hawatoi maamuzi sahihi, na unapotoa maamuzi sahihi maana yake unatoa ufumbuzi wa kile kitu ambacho kinamkwaza mgonjwa wako au mteja wako.
Sawa.
Sasa mgonjwa anapoona hapati jawabu hilo, anatafuta njia mbadala ili aweze kuondokana na changamoto hiyo inayomkabili.
Sawa.
Kwa mfano wewe kabla hujala dawa yetu ulikuwa unajua hali yako ilivyo na changamoto zinavyokukabili. Baada ya kutumia unaona kabisa mwili wako hatua fulani umetoka umeenda hatua nyingine. Sasa hiyo inatosha kukuamua njia bora kwako ni ipi ya kupita, pasipo kupata ushawishi wa sehemu yoyote au ushauri wa sehemu yoyote.
Sawa.
Inatosha tu kusema bwana, mimi njia yangu ya kupita ni hii, sio njia hii. Ile ni jambo ambalo wagonjwa.